Make sure that you are discussing with the Luhya people, you form a political party, tuende kwa table tukiwa na chama, or else you will be the shortest slogan in this country. Thank you. Sasa hapa amesema Wajaluo wachukue kura, lakini mimi nataka kuambia Wakenya wachukue kura. Wacha kusema Wajaluo peke yao wachukue kura. Kwa sababu gani sema Wakenya wachukue kura? Unajua kuna hii notion kwamba ati Wajaluo hawana kura, lakini kusema ukweli si ati Wajaluo wako wanapigia Raila kura. Raila alikuwa anaibiwa kura, hao Wajaluo wanapiganga tu kura. Kura shida ya Kenya ilikuwanga inaibiwa. Hata Wajaluo wote wakichukua kura wote 100% na waende wapigie mtu yao, bado itaibiwa. So the main thing ambayo nataka tuzungumzie ni kulinda kura. Unajua Kenya hii saa hii, Mr. Speaker, watu wanasema ya kwamba watu wako na notion kwamba watu wenye wanachukua kura, wale young people ambao wanachukua kura ati wote ni watu wa one term. Nani amekuambia watu wanachukua kura ni wa one term? Na and let me tell you, saa hii tuko na 22 million registered voters. Kama kuna wengi wataongezeka kwa hiyo kupiga kura, watakuwa maybe 2 or 3 million. Hawezi pita hapo. So hii 22 million ndio tunaangalia. Na hii 22 million ndio inaenda kurudisha William Ruto. Hiyo yenye mnaongeza hiyo mbili ama tatu hiyo wapatie mtu wanataka. Mr. Speaker, nikiingia kwa mambo ya corruption. Corruption Kenya hii, mtu anakuja anatuambia ati anaweza ua wale watu ambao wako corrupt. Corruption Kenya hii, Mr. Speaker, I blame on Kenyans. I cannot blame any leader. I blame Kenyans. Kwa sababu gani ni laumu wa Kenya? Mr. Speaker, saa hii tukisikia kwamba tuseme mtu kama George Natembeya ni mfisadi, tuende tumshike. Sisi Waluhya ndio tutaanza kuteta, tutakimbia mahakamani, tuseme mtu wetu anaonewa. Tukienda kama Kirinyaga, tushike mtu wa Kirinyaga, watu wa Kikuyu watateta, watasema mtu wetu wachaneni na yeye. Therefore corruption in Kenya imeweza kufanywa ama it is being accelerated by Kenyans and not leaders, kwa sababu kiongozi anajua tu mimi ni mtu kama Orengo sasa is very corrupt, lakini sasa ukienda tu kushika Orengo utasikia oh, ameonewa kwa sababu ako one term, oh, ameonewa kwa sababu ni Mjaluo. What is happening even to Raphael Tuju here? That is corruption. But Kenyans tunajitokeza, tunaenda. Mimi nimeona Wakenya wengi sana wakienda kusupport viongozi wao ambao ni wafisadi. Tukitaka kufight ufisadi, sio kuleta watu ati oh, sijui nitaua ama nitapeleka wapi. Hawa Kenya hao nitakana washike mtu yao wapelekee serikali, waseme huyu governor tulimchagua amekuwa mfisadi, chukueni mtu wekeni ndani. Kama sisi wa Kenya tutawajibika kushika viongozi ambao ni wafisadi, tukipeleka mahakamani, hao wote watakuwa corrupt. But because wanajua we are protecting them, that is why hawa watu wako na kiburi sana ya kufanya ufisadi. Jambo la pili, nataka kuambia ndugu yangu Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, ukiona umbwa iko msituni na winda, hiyo umbwa si ati inaishi msituni. Umbwa inaishi kwa boma la mtu. It's a domestic animal. Kule msituni imeenda kutafuta chakula. Nataka kuambia Sifuna ya kwamba Mjaluo ni Mjaluo tu. Mjaluo ni Mjaluo tu, asikudanganye ati yeye ni Sifuna. Ukiangalia mtu yeyote wa Nyanza ambaye amevaa t-shirt imeandikwa mimi ni Sifuna, ako na shati juu ama ako na shati ingine ndani. So Sifuna, ile kitu unafanyiwa, unadanganywa. There is nothing like mimi ni Sifuna Kenya hii. There is nothing ati sisi ni Sifuna Kenya hii. Wao watu at the end of the day, kila umbwa itarudi kwao. Watu wote wa Nyanza ni watu wa tuta. Mtu asikudanganye. Wote, hata huyu. Hiyo ni ukweli. Wale watu, yule mtu sikiza. Hata hao watu wenye wanadanganya hapa ati wako one term, wako tu mawindoni msituni. Wakati swara zitaisha msituni, hao watu wote watarudi kwa Oburu Odinga. Wote. Wewe ni Mluhya, nyamaza. Nataka nikwambie hata huyo Orengo, Orengo ni two term number one. Kama kuna mtu ambaye ni number one ni James Orengo. Huyo ni mtu wa two term. Lakini kwa saa hii wanadanganya. Sasa Sifuna anafikiria ako na squad. Akiangalia huko anaona Babu, anaona Songa Songa, anaona sijui, anaona.
Sijui ni anafikiria ati ako na hao. Ah, songa songa atarudi kwa Oburu. Kidero Chesumba huyo mwenye anapiga hapa kelele. Hao watu wote watarudi kwa Oburu Odinga wote. Sifuna atabaki peke yake. Na ndio maana mimi sasa mtu kama Yesu Lawyer anaweza kuwa mfuasi wa Sifuna. Angalieni hata Yesu Lawyer t-shirt yenye anavaanga ati maandiko mimi ni Sifuna, anawekanga shati juu. Wakishamaliza kutangaza Sifuna, anafunga shati yake. Therefore, so sasa ile kitu mimi nataka kuambia Sifuna, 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 wewe ni ndugu yangu. Nataka nikwambie hivi, Kenya hii mahali imefikia, usiporudi kwa watu wako, my friend, utabakia kwa mataa. Huenda Sifuna apoteze kiti ya juu, tena apoteze useneta hapa Nairobi, asipochunga. Hapa Nairobi, huyu Jalango mnafikiria ni mchezo huyu. Jalango atabeba hii kiti asubuhi, mkiangalia tu. Kwa sababu Sifuna anawachilia kiti, anakimbilia huko. Sifuna, nikimaliza nataka kukuambia hivi. Rudi kwa watu wako magharibi. Kaa na viongozi wa Luhya. Tafuta clergies, tafuta Council of Elders, tafuta young people. Discuss about forming a political party. Heri ukimbie Kenya mzima kama uko na chama yako ya kisiasa ambayo itakusaidia kubargain. You cannot tell Luhyas that you are going to bargain for them wakati uko ndani ya chama ingine. Ukitaka uende kubargain on behalf of the Luhya people, lazima ukuwe na chama ambacho utakuwa unaenda nacho kwa table. Mtu kama Rigathi Gachagua aling'ang'ana, sasa ako na chama anaenda nacho kwa table. Wewe unaenda kwa table, ODM hauko, sasa ODM hawakutambui. You are not there. Sasa wewe uko kwa hewa. Nani Orengo ako kwa ODM. Babu ako ODM. Hii squad yote nakimbia nayo iko ODM. Wewe hauko ODM, hauko mahali. Make sure that you are discussing with the Luhya people, you form a political party, tuende kwa table tukiwa na chama, or else you will be the shortest slogan in this country. Thank you.